Ndugu mwenyekiti wa tawi Mongo la Ndege, katibu mkoa wa matawi Dar es Salaam, mwenyekiti mkoa matawi ya Dar es Salaam, viongozi mbalimbali waalikwa, mlezi wetu wa tawi, viongozi mbalimbali waliokuja hapa pamoja na viongozi wa wilaya na mkoa, wafanyakazi wenzangu katika ofisi ya Simba Sports Club. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika katika hadhara hii. Wengi wetu walitamani kuwepo, lakini ilishindikana kwa sababu mbalimbali. Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kufika hapa, na yeye ndiyo mwenye kila kitu. Lakini pia nifarijike kwa mambo yafuatayo. Awali ya yote nilikwenda kufungua ofisi na nikamkabidhi kijana wangu akapandisha bendera, mambo pale yakaisha, na hii ilikuwa ni kazi yangu ya kwanza. Lakini kazi yangu ya pili itakuwa kuwakabidhi kadi, na ya tatu ndio hii sasa tunazungumza, alafu tutakwenda pale ambapo nilimuuliza mwenyekiti hali ikoje. Lakini niseme tu kwamba nimezindua matawi mengi Tanzania, mengi tu, mengine nimeshasahau. Nimefarijika kwa mambo mengi katika yale matawi, lakini niwapongeze tawi hili, labda hamjui, niwapongeze tawi hili kwa ofisi nzuri. Nilikuwa namuuliza mwenyekiti, hii ofisi yenu aombe kupiga changa, msije mkawa mmetupiga changa la macho. Kwa hakika ofisi yenu nzuri, na vile ndivyo inavyotakiwa Simba iwe. Unapozungumza tawi la Simba unampeleka mtu pale anaelewa. Hivi vizimba vinakuja tu, lakini mimi nauliza, ikinyesha mvua huwezi kukaa kizimbani, lazima uende kwenye ofisi, na ofisi nadhifu kama ile inaonyesha wazi kwamba hata watu wake ni waadilifu. Niwapongeze sana sana kwenye hilo. Ndugu wana Simba, tunapofungua haya matawi hatufungui just because tufungue tu watu wale waondoke na nini, hapana. Haya matawi yana mambo mbalimbali pamoja na udugu. Sisi Simba kwa kawaida ni ndugu, na ukimuuliza mtu yeyote ambaye alikuwepo mwaka 1936 kwa nini Simba ilitengenezwa, haikutengenezwa just because watu tuligombana na Yanga. Hapana. Sisi na Yanga tulikuwa kitu kimoja, tukaitilafiana. Na wanaosimama katika majukwaa kila siku utasikia sisi tumezaliwa 40 na 30 na ngapi, sio unasema sisi wa 35, wao tano, sisi sita. Lakini muulize, kwani tulihitilafiana kwenye nini? Si nasema tulikuwa wamoja, tulihitilafiana kwenye nini mpaka sisi tukaondoka? Na sisi tuliondoka, kulikuwepo na jambo ambalo nobody katika hao wanaosema kwamba sisi aseme leo hapa hawezi kusema kwa sababu ninyi hampo, lakini hao wanaosema kwamba tulikuwa kitu kimoja, lakini nyinyi mkaondoka na sisi ndio wakubwa kuliko nyinyi. Kwani tuliondoka kwa sababu gani? Mbona hii hawaisemi? Fanyeni utafiti, waandishi wa habari mpo kila siku mnapokea ripoti. Juzi nilikuwa naona mtu mmoja na mkashifu Mangungu mle, mambo mengi tu, asemi tuligombania nini? Fanyeni utafiti kwenye hilo. Ndugu wanasimba, sisi wanasimba umoja ndio nguvu yetu, na ndipo pale tunaposema nguvu moja. Inapotokea kuhitilafiana, jambo ambalo ni lazima litatokea, haiwezekani katika mkusanyiko wa namna hii na wanachama kibao 1500, 600, hata 50 bila kuhitilafiana, nyinyi ni waongo, haiwezekani. Majumbani katika Majumbani mwetu na watoto wetu tunahitilafiana, haiwezekani sisi huku tusihitilafiane. Lakini tukihitilafiana, tukakae ofisini kwetu, klabuni kwetu, tumalize matatizo yetu wenyewe, sio tutengeneze splitter group. Nyinyi mko 50, 60, 70, leo mnagombana, kesho mnasema basi haya, sisi tunaanzisha tawi letu. Kamwe siji kupungua, labda atakuja mtu mwingine, na hawa waliokuwepo hapa hawatokuja. Hatutaki splitter groups. Mkigombana, kitu ambacho najua kitatokea, kaeni katika round table, mzungumze matatizo yenu, mtafikia mwafaka. Mwafaka sio kutengeneza tawi lingine. Katika maisha yangu katika Simba sitokubali kuja kufungua tawi la watu waliogombana. Kaeni katika round table, mzungumze matatizo yenu. Simba. Ahmed amezungumza mambo mengi, amewazungumzia mambo mengi ya Simba na hatimaye akawaomba na kuwahamasisha twendeni uwanjani. Jamani, twendeni uwanjani, acheni uoga. Ahmed kawaambia acheni uoga, mpira una mambo mengi tu, akikuotea mtu atakupiga. Tuliotewa tuko tukapigwa na kimbia kimbia, twendeni uwanjani. Wanaume wote nyekundu, wanawake wote nyekundu, twendeni uwanjani mapema, tuache woga. Huo ndio mpira. Mpira starehe yake ndio hiyo, lazima siku moja upigwe ukaeka usit down unajiuliza. Lakini siku hiyo ya tarehe 19 watakaopigwa sio sisi, watakaopigwa wale. Lakini wale maana yake nini? Mechi za kitoto zote zimetajwa hapa. Hii sio mechi ya kitoto, hii sio mechi ya kiongozi, hii mechi ni ya sisi sote, wote sisi, ile mechi yetu. Hii sio mechi ya wale Yoso, hawatotumwa jiko sokoni, hawatotumwa sokoni. Hii ni mechi ya watu wote. Usinipigie simu ukaniuliza Mzee Kisiwa, bwana imekuwaje sasa, mmejipanga vipi? Ina maana yeye kwa siku ile sio Simba. Sasa ile jibu nitakalokupa kwenye simu usiende kunishtaki kwa Mangungu. Nikikupiga jibu langu mimi la kizeezee, usiende kunishtaki kwa maana wewe sio Simba, ndio maana unaniuliza mmejipanga vipi. Mimi anipigie mtu simu aniambie tumejipanga hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Mistari michache jamani, tusichukue muda mrefu, tusichukue muda mrefu. Tawi limefunguliwa rasmi, halina matatizo. Baadaye tutajipanga kwa staili ya kupata kadi za kudumu. Matayarisho yanafanyika. Mkutano mkuu ulisharidhia mwaka jana, mwaka huu pia tumelizungumzia jambo hilo, lina implications za kisheria kwa sababu watu wana kadi za mashabiki. Kadi za mashabiki zimeingia kwenye mikataba ambayo ni lazima ithaminiwe na ifuatwe. Ndugu mlezi, na kuomba uendelee kukaa. Unapozungumziwa mlezi, maana yake ni kwamba waliobaki wote ni vijana wako. Inawezekana kuna wazee mle unawafanyia huo ulezi, lakini sasa wewe ndio kimbilio lao. Mimi nakuomba uendelee kuwabeba hawa vijana. Tawi kama mlivyoelezwa, shirikini katika kila jambo, Simba Day na vitu vingine. Twendeni kwenye mechi za mikoani, pointi tatu za kila mechi ni muhimu. Naomba niishie hapo na niwatakie kila laheri katika maisha ya Simba. Maisha ya Simba ni maisha ya furaha.